Lakini jambo ambalo ninataka kuzungumza ni hili, ni swala la tembo. Kwa kweli tembo imekuwa kero katika mazingira yetu haya, na kwa sababu tunahitaji, tumeweka watu ambao wanaweza kututetea na tunawaamini, tunaomba wakalifanyie kazi, kwa sababu hekari moja iliyovurugwa tunalipa 50,000, hailingani na eneo lililovurugwa na thamani yake. Lakini jambo la pili, unapewa kidogo, lakini sio kwa muda. Muda wanachelewa sana kutulipa kile kifuta machozi. Lakini jambo la pili, kuna watu wanavamiwa kwenye nyumba, nyumba zinavamiwa. Siamini kama kuna sheria ambayo inaruhusu alipwe ambaye amevurugiwa nyumba. Chakula kinaliwa ndani na kinacholipa kilichopo shambani, kilichopo nyumbani hakilipwi. Tunaomba viongozi wetu mkalisimamie hilo.
Hasa kwa jina naitwa Kasili Chona Mwelemi, ni mwenyekiti wa kijiji.
Kwa hiyo maswali tuliweka matano, tumalizie na mwenyekiti wa Mwaburutagu.
Ni mwenyekiti wa kijiji Mwaburutagu. Nina maswali mawili. Swali la kwanza, wananchi wanaandikisha fomu za kulipwa kifuta machozi, lakini kifuta machozi wananchi hawalipwi. Mheshimiwa, tunaomba utusaidie, hizi fomu zinaenda kuwekwa wapi? Matokeo yake na wanaletewa watu wawili watatu, wengine wote wanaachwa. Hilo ni swali la kwanza. Swali langu la pili ambalo naomba wananchi utusaidie. Swali langu la pili ni kwamba pembejeo za mahindi kwa kilo moja tunauziwa shilingi 9,000 kilo moja ya mbegu za mahindi, lakini wakija kutununulia mahindi yetu tunanunuliwa 48,000. Huu ni wizi wa namna gani huo? Moja 9,000, lakini wakija kutununulia sisi tunanunuliwa 48, 19 au 18. Kwa naomba mheshimiwa kwamba utusaidie kabisa ili wananchi wako ambao tunahangaika na uzalishaji mali, tunahangaika na kilimo, tusaidie.
Bole lulase otojo ngombe na embolezi yake wango bongene he.
Uliza tembo kwamba wewe ukiingiza mifugo kwenye hifadhi dakika 2 wanakukamata, lakini tembo wanaingia kwenye kijiji, wanalala, wanakesha. Mbunge kwa mheshimiwa diwani.
Mimi kwa majina naitwa Makula Sumaku Nkwabi, mkaaji wa zaidi ya miaka 44 katika kijiji hiki na wilaya hii na mkoa. Swali langu linakuja kama ifuatavyo. Naamini kwanza tunao viongozi wazuri na watetezi wa haki ya mwananchi ambayo anastahili aipate. Kwa mfano, swala la mbegu za mahindi, pembejeo kwa ujumla, madawa tunayouziwa kwa ajili ya viuatilifu huwaga hayafanyi kazi kama inavyokusudiwa. Unaweka ukaweka nani hii dawa kwenye mazao, badala yake funza wanazidi kunenepa. Wakati lengo ni kuua wadudu ili mazao yaendelee. Kwa hali hiyo, ninamwomba mheshimiwa mbunge akalitetee hilo ili uwezekano wa sekta hiyo ya kilimo iwe na usimamizi mzuri juu ya pembejeo kwa ujumla na upandaji wa bei ya mbegu. Mfuko wa mbegu una kilo 2 tu za mahindi, lakini unauzwa kwa 16,000 hadi 18,000, wakati mahindi kilo 120 ambalo ni sawa na gunia linanunuliwa kwa 48,000. Je, hiyo ina uwiano gani kwa mkulima na muuza pembejeo? Lile linaleta kero kubwa. Kwa hiyo tunaomba viongozi wetu kuanzia mheshimiwa mbunge ambaye Ana uwezo mkubwa wa kututetea sisi kuanzia ngazi ya taifa na kushuka. Sisi wananchi tunalia. Sekta hiyo bado sidhani haijakumbukwa hii ya kilimo, kwa sababu mkulima ana kerwa na hilo. La pili ni sekta ya madini. Tunao vijana wengi ambao wanajishughulisha na biashara ya madini, lakini pamejitokeza kamata kamata, haswa wazawa. Ile kamata kamata inaendeshwa, sidhani kama hata sheria iko hivyo, ingawaje sijui, kwa sababu ilikuwa inastahili kamata kamata. Kukosea sio kazi, ila kazi utaelekezwa jinsi ya kosa. Sasa hivi vijana wetu wanaojishughulisha na biashara hiyo, akikamatwa anaangaliwa kiwango cha kipato alichonacho. Kama ni tajiri kidogo, basi hata milioni 100 anatozwa. Sasa hiyo kwa kweli inatukera, hususani Chama cha Mapinduzi ambacho kinashika madaraka. Sisi wengine ni wanachama wa damu. Kwa hiyo kero zinapoongezeka lazima tuwatume viongozi walio watetezi wa haki na wazalendo wa kweli, kama mbunge wa jimbo la Kisesa akalitetee hilo, linatukera sisi wananchi. Baada ya hayo, mimi ninaomba mheshimiwa mbunge basi pamoja na diwani ndo watetezi wa haki za wananchi wao waweze kulifanyia kazi ili mwananchi naye ajisikie kwa uhuru na kipato chake. Asanteni.
Ngwalutago ule bebe mheshimiwa ule shahidi no nene koi hapana jwe tubago jo pana watu nukuwira ke bawira ka abasikari ba wanyamapori bize bashutie ze wizo bebone na toro no ntendaji oka usangwa na malela kwa magonela kali wikomira ke ntware ntu ari ntuwira kwa kigimba bole ho na mhalo yo alalele penege ko tunulu ko kwetambate katekeleke.
Kiswahili. Asante, asante sana. Anauliza
Lakini Mheshimiwa Samani, asante kwa sababu unatafasiri kwa niaba ya Watanzania, kwa sababu tuna vyombo vya habari viko live na vya lugha, utakuwa tafasiri maswali.
ndio. Ndio.
Mpaka wanawasengela nataka nayombe no mheshimiwa uso munge irokerwe imwe kutukoeka sana ndakuteteka kite mwa mongo ilo mongo kalao kutini taraja bano bako olubza kitiko bakosataka bayochaka bano naromba kitaraja ikala ibeka jiwe bano banufake nabo bakala.
Asante. Mwananchi anaomba daraja. Kuna vitongoji viwili katika kijiji cha Mwamhongo.